Sasa machali wa siku hizi hawafiki bei. Hata wa siku hizi wanataka tu, hao ndo wanasundwa na mademu. Ndio unapata hata mademu wengi ni masingo wataki kumarika. Eh, juu machali wataki majukumu. Hata hiyo jaba wanataka wewe ndo umshikie. Na uende hadi ummochoe. Na uende bado umpatie. Kila kitu anataka tu free. Wewe ndio form.
From a distance, from my viewpoint, we are not allowed to judge, but we can judge from the reality, the lady how she is speaking. Huyu mnaweza zaa na yeye ama do you have confidence to marry this lady, mzae watoi na mraise pamoja? But actually that was not my point. Now what surprised me is ni hii story. Yani imagine vile shetani amejam. Ah, bana, vijana mnarepu mzee bwana. Unathombodha mzee bwana, mzee wazee. Mnathombodha wazee bwana. Unachukua tu hiyo mujulus. Unaingiza tu kwa haga ya mzee. Listen to this story. It is painful.
Walikuwa sober. Mimi ndio nilikuwa mlevi. Sasa wale vijana wakaniuliza huko na nini, nikawaambia sina kitu, wananipiga tero, wanatafuta pesa, simu. Sasa ndio wakanitoa nguo, wakaniangusha, na wakaanza kulala na mimi. Walinipiga miti kutoka saa 3 tuseme mpaka saa 8 hivi, na walikuwa wanne, kila mtu tani yake, tani yake, kila mtu tani yake. Kutembea nilikuwa nashindwa kutembea, nilikuwa naenda pole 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 pole, mutura inagusa chini, mutura. Ilikuwa shida mingi sana basi. Hata sura siwajui, rudi ni usiku na mimi ni mlevi. Kama ningekuwa sober ningeenda nyumbani vizuri na nifike nyumbani, lakini ulevi ndio ilisababisha hiyo mambo yote. Sasa nikakaa kwa Lucy karibu.
Yaani vijana hawaogopi hadi laana. Hamuogopi laana. What is happening? Sasa ukidhani sasa huyo ni sasa hawa ni wale mavictim wenye tumeona na wale wenye hatujajionea ni wangapi? Eus. Na huyu sasa mwingine pia. Hebu msikize bwana, yeye pia alipatikana wapi akiwa mlevi? After huyu mwingine amepigwa miti na mbogi ya mtu nne. Mtu nne. Si mjishughulikie nyinyi kwa nyinyi wawili wawili, mwachane na wazee bwana. Baba ya mtu.